Jambo na karibu katika taarifa ya habari inayoletwa kwako nami Festo Kinyogoto, na huu ni muhtasari wake. Watumishi wa umma mkoani Katavi wametakiwa kuwa wazalendo na waadilifu katika kuwajibika ili kuondokana na makosa ya rushwa. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ametaja sababu kubwa za kuongezeka kwa magonjwa ya moyo nchini, huku akiwataka wananchi kuchukua hatua za haraka ili kuepuka gharama kubwa za matibabu ya magonjwa yasiyoambukiza. Na takribani watu 52 wamekufa na wengine zaidi ya 50 wamejeruhiwa nchini Pakistan kufuatia shambulio la kujitoa muhanga. Watumishi wa umma mkoani Katavi wametakiwa kuwa wazalendo na waadilifu katika kuwajibika ili kuondokana na makosa ya rushwa. Hayo yamesemwa na Beatrice Chingonikaya, afisa dawati la elimu kwa umma kutoka TAKUKURU mkoa wa Katavi, wakati akizungumza na kipindi cha Kumekucha Tanzania, ambapo amesema kuwa ili kupunguza matukio ya wizi na rushwa, watumishi wanapaswa kuwa waadilifu katika kufanya kazi.
Kwa watumishi wa umma tuwe wazalendo na waadilifu, sawa? Kwa sababu tutakapokuwa wazalendo na waadilifu, maanake hatutakuwa wabinafsi. Maanake wizi na makosa ya rushwa yote ni zao la ubinafsi, ni mtu anajifikiria yeye kwanza. Kwa hata zile fedha za serikali zinazokuja kwa ajili ya malengo mbalimbali, anaona kama yeye ndo anazistahili na sio wale Watanzania wengine. Unaona? Kwa tukiacha hiyo, maanake hata haya makosa ya utakasishaji hayata kuwepo.
Katika hatua nyingine, Beatrice ameendelea kuiasa jamii kuachana na kujihusisha na matukio ya rushwa, kwani kufanya hivyo ni kosa kisheria.
Wananchi wa kawaida tuache tamaa hii ya kwamba mtu anakufata anakwambia nipe account namba yako niweze kupitisha hela, sijui anakupa story nyingi, alafu baadaye anakwambia nitakupa kiasi fulani. Hizo ni tamaa. Kwa tamaa ambazo zinaweza zikakufikisha kwenye majanga ambayo yani ukija kupigia mahesabu ile hela uliopewa na majanga unayoyapata, kwa kweli utakuja kujutia.
Wananchi manispaa ya Mpanda mkoani Katavi wametakiwa kuzingatia kanuni za afya ili kuepukana na magonjwa ya moyo. Hayo yamesemwa na mganga mkuu manispaa ya Mpanda Dr. Paul Swakala wakati akizungumza na Mpanda Red FM na kueleza kuwa kwa sasa kumekuwa na changamoto kubwa ya magonjwa ya moyo ikilinganishwa na hapo awali.
Tunaposherehekea siku ya moyo duniani, maana yake ni nini? Tumekuwa na changamoto kubwa sasa hivi. Hapo zamani kidogo kuwa changamoto kubwa iliyokuwa inawakabili wa Tanzania ilikuwa ni magonjwa ya kuambukiza, lakini sasa hivi kwa asilimia kubwa na watu wengi ambao wanapoteza maisha kwa sababu ya magonjwa ya moyo. Ndio maana wenzetu wakaamua kuja na siku ya moyo duniani ili kuwahamasisha Watanzania na Afrika na dunia nzima kuangalia ni namna bora ya kuutunza huo moyo, kwa sababu moyo ndio maisha.
Wananchi mkoani hapo wameeleza kile wanachokifahamu kuhusu chanzo cha magonjwa ya moyo, ikiwa ni pamoja na utumiaji wa chakula cha mafuta kwa wingi, ambapo wameomba elimu zaidi itolewe kwa wananchi ili kuepukana na magonjwa hayo.
Uwe makini, kwa maana moyo ndio kiungo kikubwa katika mwili wa binadamu.
Tena wakati mwingine anakuwa mafuta hayo labda hajaiva yanavyotakiwa, inapelekea mtu kuwa na ugonjwa wa moyo.
Kwa hiyo chanzo cha ugonjwa wa moyo ni matumizi yetu sisi wenyewe yasiyo katika mipangilio mizuri, ndio tunasababisha ugonjwa wa moyo. Na washauri wananchi wote, taratibu za mara kwa mara ziwepo, kwa sababu ni moja ya kuangalia hali ya afya.
Kila ifikapo tarehe 29 mwezi wa 9 kila mwaka ni siku ya maadhimisho ya siku ya moyo duniani, ambapo katika siku hii huzungumziwa afya ya moyo pamoja na magonjwa mbalimbali ya moyo. Mkurugenzi wa mashtaka Sylvester Mwakitalu amesema mapambano dhidi ya wahalifu wameyapa kipaumbele na mhalifu aliyeko popote ndani ya mipaka ya nchi ya Tanzania hatakuwa salama. Mwakitalu amesema hayo Septemba 29 mwaka 2023 jijini Dodoma wakati akifungua kikao cha menejimenti, wakuu wa mashtaka, wakuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mikoa na wakuu wa upelelezi. Mwakitalu amesema kuwa mapambano hayo dhidi ya uhalifu Wanamaanisha kweli na ndiyo maana wamekutana kwa ajili ya kujadili pamoja na viongozi kutoka upande wa Zanzibar ili kushirikiana kwa pamoja kudhibiti madhara makubwa ya vitendo vya kihalifu. Aidha, Mwakitalu amewataka wahalifu kufahamu kwamba vitendo vya kihalifu Tanzania havilipi, hivyo watafute shughuli zingine za kufanya ambazo ni halali. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ametaja sababu kubwa za kuongezeka kwa magonjwa ya moyo nchini Tanzania, huku akiwataka wananchi kuchukua hatua za haraka ili kuepukana na gharama kubwa za matibabu ya magonjwa yasiyoambukizwa. Ameainisha kuwa takwimu zinaonyesha ongezeko la wagonjwa wenye tatizo la moyo na shinikizo la juu la damu sasa ni asilimia 4.9.4, ambapo mwaka 2017 kulikuwa na wagonjwa milioni 2.5 na mwaka 2022 wameongezeka mpaka milioni 3.4. Akizungumza jijini Dar es Salaam ikiwa ni maadhimisho ya siku ya moyo duniani iliyofanyika katika hospitali ya Dar Group, Ummy amesema taarifa za ufuatiliaji wa magonjwa yasiyoambukiza mfano kisukari, shinikizo la juu la damu na saratani imeongezeka kutoka asilimia 1 mwaka 1980 hadi asilimia 9 mwaka 2020. Waziri Ummy amebainisha kuwa utafiti mpya uliofanywa na taarifa zinaonyesha kuwa katika kila Watanzania 100 kuanzia miaka 15 ni watu 12 wana tatizo la kisukari na 25 wana tatizo la shinikizo la juu la damu, ambapo ni mzigo mkubwa wa gharama. Aidha, ameeleza kuwa takwimu zilizopo ni kuwa Watanzania asilimia 3 wanatumia kiasi cha wastani wa kutosha wa matunda na mboga mboga za majani, huku asilimia kubwa wakiwa hawazingatii ulaji unaofaa.
Habari za kimataifa.
Wajumbe wa Baraza la Usalama Umoja wa Mataifa wameeleza wasiwasi wao kufuatia wito wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutaka kuharakisha zoezi la kuviondoa vikosi vya kulinda amani vya Umoja wa Mataifa. Wiki iliyopita, Rais wa Kongo Felix Tshisekedi alitoa wito kwa Umoja wa Mataifa kuharakisha zoezi hilo la kuondoa ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa MONUSCO ambao umekuwa nchini humo kwa takribani miaka 25. Tshisekedi amesema na kuhimiza kuwa zoezi hilo lianze mwishoni mwa mwaka huu badala ya Disemba mwaka 2024 kama ilivyopangwa awali. Mwezi Disemba, Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa linatarajiwa kurefusha muda wa MONUSCO kuhudumu nchini Kongo, ingawa nchi hiyo imetilia shaka uwezo na ufanisi wa kikosi hicho kuwalinda raia katika kipindi cha miongo kadhaa ya ghasia za makundi ya wanamgambo wenye silaha kali. Takribani watu 52 wamekufa na wengine zaidi ya 50 wamejeruhiwa nchini Pakistani kufuatia shambulio la kujitoa muhanga. Mashambulizi ya kujitoa muhanga hutokea mara kwa mara nchini Pakistan, taifa linalokabiliwa na makundi ya wapiganaji wa itikadi kali. Shambulio hilo limetokea wakati wa sherehe za kidini huko Mastang katika mkoa wa kusini magharibi mwa Baluchistan, wakati waumini wa Kiislamu wakisherehekea kuzaliwa kwa Mtume Muhammad. Naibu Inspekta Jenerali wa polisi eneo hilo Munir Ahmed ameliambia shirika la habari la Reuters kuwa mashambulizi ya mshambuliaji wa kujilipua alisogea karibu na gari la naibu msimamizi wa jeshi la polisi lililokuwa limeegeshwa karibu na msikiti uliobomoka na kuwafukia chini na watu wengine kati ya 30 hadi 40. Hadi sasa hakuna kundi lililodai kuhusika na mlipuko huo ambalo inajiri huku kukiwa na ongezeko la mashambulizi ya makundi ya wapiganaji magharibi mwa Pakistani, hali inayoanzisha changamoto kwa vikosi vya usalama kabla ya uchaguzi mkuu uliopangwa kufanyika Januari mwaka 2024. Mwisho wa taarifa ya habari kutoka Mpanda Radio FM. Habari hizi zinapatikana pia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook kwa jina la Mpanda Radio FM 97.0, Instagram Mpanda Radio FM na Twitter Mpanda Radio. Pia kupitia mtandao tunasikika dunia nzima kupitia linki ya radiotadio.co.tz /Mpanda FM. Asante na endelea kuwa nasi.